Hizi area zote.
Admitted in different hospitals at the moment. How many officers do we have in different hospitals?
Anatoa hiyo madai. Kapedo, specifically Kapedo area, tulipoteza maafisa wetu wawili wa usalama, Chief Inspector ambaye alikuwa anasimamia kambi ya RDU kule Kapedo. Huyu ofisa hakukuwa kwa kazi, maana alikuwa amepoteza mama yake kule upande wa Samburu. Wale vijana, wale maafisa wetu wa polisi walikuwa wametoka kule Kapedo kuja kuchukua chakula. Supply zote zinatoka Marigat. Hata maji ya kunywa inatoka Marigat. So walikuwa wamekuja kuchukua chakula na walikuwa na escort ya APC. Kwa hivyo akaingia hiyo msafara, lakini ile jambo ilifanyika ni kwamba yeye alikimbia sana akawa mbele, akawacha ile lori ilikuwa imebeba chakula na askari na ile APC ambayo ilikuwa ina provide cover. So akaenda kule mbele, akaingia kwa ambush. Kuna jamaa alikuwa amemngojea pale. Hatujui alikuwa ana communicate na nani, maana kama alikuwa amengojewa. Pale kwa bridge akapigwa, gari ikapigwa marisasi. So yeye akatoka na driver akakimbia, lakini mahali walikuwa wanakimbilia wakapata kuna cliff huko mbele, so hawangeweza kuproceed. Hapo ndio walikutwa wakauawa hapo. Na pia tukapata magazines za bunduki, lakini zilikuwa mbili sehemu hiyo. Kwa hivyo bado tunaamini ya kwamba wale watu ambao waliua ile officer walikuwa wanakaa katika ile kijiji au kwa mbali. Kwa sasa kuna makazi kadhaa ya wahalifu ambayo tumeharibu. Unfortunately, wakati wanaona askari wanakuja, hao wanatoroka. Tumepata habari ya kutosha kuhusu wale watu ambao wanauza bunduki na bunduki zinatoka wapi na wale wananunua ni kina nani na bunduki zinapelekwa wapi. Utapata kwamba kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya dealers wa bunduki kutoka Turkana, kutoka Elgeyo Marakwet na Baringo, na ni kabila zote. So napata wahalifu wako na uhusiano wa karibu sana, hawana mambo ya ukabila, hawajui jamii ni nini. Lakini unapata wale watu wazuri, wale wastaarabu, hao nao ndio wanaangaliana kwamba huyu ni Mturkana na huyu ni Mpokot. Kuna watu katika serikali na wafanyabiashara wengine ambao wako na mifugo katika sehemu ya Kapedo na Tiaty in general. Wale watu ambao wanachunga mifugo wengi hao hawamiliki hizo mifugo, wameajiriwa kuchunga hizo mifugo. Kwa hivyo hizi bunduki ambazo hawa watu wanatumia kuchunga hizi mifugo ama kulinda hii mifugo kule malishoni ni bunduki ambazo zimenunuliwa na watu ambao wako na tajriba, watu ambao wako na heshima katika jamii, wafanyikazi, wanasiasa, wale wote ambao wako na mifugo sehemu hiyo. Ukijua ng'ombe ni ya nani, ile bunduki pale imenunuliwa na mwenye ng'ombe. Maana hakuna mtu anaandikwa anaajiriwa kwenda kuchunga mifugo alafu anaambiwa kwenda ukatafute bunduki ukuje uchunge nini, uchungie mifugo. Tumia bunduki kujilipa. Hata jilipa na mifugo ya mwajiri wake, ataenda kutafuta mtu mwingine aibe mifugo. Na akiiba ile mifugo anakuja kuchanganya na mifugo ya wale wadosi. Mtu kama kiongozi anaenda kupiga kifua na kusema kwamba askari wakikuja tutamaliza hao. You know, and you are a leader. Unaambia watu yako nini? So ile maombi sisi tunatoa kwa sasa ni kwamba wale watu ambao ni wazuri wawache kupeana hifadhi kwa wakora. Waseme wakora ndio hawa, tunafanya targeted operation, tunaenda kuchukua mkora, hatutaua yeye, tunamchukua yeye, anaenda ku face justice. Especially elected leaders. Tafadhali WACHENI USHENZI. Wacha tu ushenzi tu, maana ni ushenzi. Yeah? Ukienda kule Nairobi unaongea kizungu mingi sana. Unafunga tie, eh? Very disciplined person. Ukija pale on the ground unakuwa mtu pumbavu, mtu mshenzi kabisa ya mwisho, unawacha bandits ndio wanaongoza wewe sasa. Wakisema leta risasi, wewe unaleta risasi. Leta bunduki, you cannot tell the leader kwamba hapana, mimi sileti bunduki tena, nakuja kujenga darasa, nataka kuleta kalamu na kitabu. Asitupotezee wakati, akisalimisha kwa polisi, kwa CID hapa Nakuru, pia tupatie habari kuhusu mambo ambayo anajua. Wale walitoka kwa hiari, hawajatoka kwa hiari, just want to get all the firearms from the hands of civilians. And this is the first time tunataka kufanya nao forceful disarmament. I know ukienda hata kutupa bunduki G3 kwa maji, ukitoa pale kichakani, by the time tumalize hiyo operation haitakuwa ni bunduki tena. It just rusts.
Yeah. Ukitaka kuregesha utaregesha, kama utatupa pia ni fine, but utapatikana nayo. We want to sustain this kuhakikisha kwamba mambo ya voluntary tumetoka kule, but kama unataka kuleta kwa hiari kwa sasa is fine, leta. We have got no problem with it. But we have got no option. Hadi kwamba usipoleta kwa hiari utabaki nayo. No. For the first time we want to go and use force to get this. Tungependa, tumeweka pia our security agencies in all the neighboring counties, ile ya Laikipia, Samburu, Elgeyo Marakwet, wako on standby kuhakikisha kwamba hakuna mkora ambaye atakuja kuvuka pande aingie pande hiyo. So hatutaki hao jamaa wapate hifadhi mahali popote. Wacha tukutane nao pale Baringo. We have a very serious discussion na hao watu ndani ya Baringo.